Marwa, kipindi cha uchaguzi maneno ni mengi sana, na bahati mbaya kwenye chama chetu au kwenye nchi yetu kuna watu wengine wanaoamini kwamba wao wana monopoly of truth, kwamba wao wana monopoly of truth. This is quite unfortunate. Hakuna mtu perfect kwenye hii dunia. Sisi wote ni wanadamu wanaotafuta rehema za Mungu kuimprove maisha yetu kila siku. Hivi Lissu mwenyewe amekiri, alikuwa anahojiwa na Odemba, akasema kwamba huyu kijana alikuja nyumbani kwangu, nikampa makaratasi yangu na nikamwambia ukinisaidia hili utakuwa rafiki yangu. Amekiri, amesema kwamba ukinisaidia hili utakuwa rafiki yangu. Amesema. Sasa what do I want to, mimi nijibu nini hapa? Amesema kwamba ukinisaidia hili. Pili, hivi mnajua pesa ya kwenye gunia kwamba kuna pesa mpaka hata mimi siwezi kuyabeba. Yaani kwanza tulienda nyumbani kwa Lissu, hata sikuwa na gari yangu. Nilikuwa tu mimi na huyu kijana tunaendesha gari tunaenda, hata sikuwa na gari yangu. Tumeenda tukatoka, sikuwa hata na dereva, sikuwa hata na gari kwa sababu nilikuja hapa kwa ndege. Nikashushwa hotelini, basi ikaishi hapo. Kwa hiyo mambo mengine unayosikia kwamba there is evidence and reliable information, kama ipo iwe tabled. It's period. Yani kama kuna ushahidi wowote inakuwa tabled kwamba ushahidi ni huu. Otherwise ukienda hata mahakamani, mahakama itakwambia kwamba the court does not entertain gossip. So that's purely gossip. The court does not entertain gossip. Kuna hili swala la meritocracy. Nchi hii sheria zipo. Na hata makamu wetu ni mwanasheria. Na anajua kwamba alipaswa kulipwa na ni haki yake. Bunge haikumlipa. Alipaswa kuandikia barua bunge ambayo hakuandika mpaka akaenda kuonana na rais. Kumwomba rais kwamba naomba unisaidie hela yangu nilipo Belgium. Na alitoka radhani akasema. So kama yeye mwenyewe ndiye alienda mpaka huko kwa rais, na anajua kwamba actually rais sio accounting officer wa serikali. Lakini alijua kwamba ili alipwe angetaka influence ya president, akaenda akakutana na rais. Kwa hiyo and you know, hata Marekani, hii nimeshaambia watu wengi sana brother. Hata Marekani you cannot ignore the influence of Ivanka Trump kwenye serikali ya Trump. Hata kama ana cheo, you cannot ignore. Huwezi kuignore influence ya Hunter Biden. Leo hata ukienda Kenya huwezi kuignore influence ya Nico Ruto. Ni vitu vya kawaida, na ndio maana ukienda Washington pamoja na sheria zote za Marekani wanakwambia Washington ni mji wa lawyers, politicians na kuna watu wanaitwa lobbyists. Wako pale Washington ambao unataka project kubwa hata kwenye serikali, they will know how to lobby. Mnataka hata sheria fulani kwenye serikali itungwe, kuna lobbyist. Na hiyo ni Washington DC, Capitol Hill. Haya. Sasa Odemba aliniuliza masuala ya join the chain na kwamba je, mimi ndio nilienda kumwambia Mbowe. Hiki chama kina intelligence. That's not my job. Hiki chama kuna intelligence. Na intelligence report ya chama chetu ndio iliwasilisha hiyo. Kwa hiyo chama chetu kuwa wavumilivu na mwenyekiti wetu wa chama kuwa mvumilivu sio weakness. Ni kwa sababu tu tunahitaji kila mtu kadri inavyowezekana on board. Kwa kuna mambo mengine magumu kwa moyo wa mtu kama Freeman anabeba na anavumilia. So it was not for me to report. Kuna intelligence ya chama. Yeah, sasa kwa nini Mbowe hajasema haya? Nyie wote mnajua Freeman Mbowe hakurupuki. Ndio maana wanasema ita hekima nyingi na busara. Kila wakati si wakati wa kuzungumza kila kitu. It's one step at a time. Sasa na mimi nawaambieni maneno mengi yanasemwa. Kuna kipindi watu wa CCM wanampiga sana makamu wetu propaganda, mpaka wanasema eti makamu wetu mara sijui anatetea sijui mashoga duniani. Tunajua ni propaganda ya kijinga kabisa. Je, na sisi yani tukilishwa ujinga kama huo tuamini tu?
Kwamba ni kweli. Kwa kuna propaganda nyingi kwenye nchi, na ndio maana Kikwete alisema akili cha kuambiwa changanya na nini na ya kwako. So wewe kama kila kitu unachosikia unakibeba jinsi ilivyo, then katika hii teknolojia tunayoenda ya artificial intelligence, then tunaenda kuwa na jamii ambayo itakuwa yani inaishi kwa shida kubwa sana. Haya, kuna haya mapato ya Join the Chain. Ni kweli kwamba, na nimesema hata awali kwamba Join the Chain ilianzishwa hivi vitu, ndio maana hata ukiona
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.